Yes, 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 mtazamaji wa BMTV Tanzania. Leo tena siku nyingine, wakati mwingine ambapo kipindi chako kizuri cha Gospel Story tunatembea kukutana na mastaa mbalimbali, watu wanaofanya vizuri sana katika muziki huu wa gospel katika nyanja mbalimbali, kwenye taarabu, reggae, hip hop, R&B na vitu vingine vyote, ambapo huku kwenye gospel leo hii bwana, niko na mtu anayefanya poa sana, ni legendary kwenye muziki. Akikwambia mwaka alipoanza utakaa chini utalia, lakini jamaa anafanya poa sana, mimi nam respect sana, anafanya vizuri sana. Basi kama nilivyokuambia, uko nami Peter Luse kama kawaida. Mwambie mwenzako basi show ishaanza, kipindi kishaanza kabisa. Pia mwambie asiache. Wewe mwenyewe usisahau kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwenye @BMTV Tanzania. Upande wa website tupo kwenye www.bmtvtanzania.com. Email utatupata kwenye lucepeter@gmail.com. Basi tuende short break, tukirudi mambo ni moto ni moto. Let's go.
Wale magwiji na waandaaji wa filamu Big Media pamoja na BMTV Tanzania wanakuletea mzigo mpya sasa. Oh yes, Single Parent ni Single Parent.
Umempa nani hela? Mimi umenipa hela mimi?
Kwani mimi nakupa hela?
Macho kama umebandwa mlango.
Usaliti na ndoa.
Mapenzi ya dhati na wewe nahitaji nikufanye ujihisi mwanamke nawe katika wanawake.
Wewe una akili kweli, unajielewa?
Jembe.
Petro kweli, oh pleasure.
Anatema ngeli na yeye kimwambia na kona kona, wewe upiga una kona kona.
Vitimbi navyo ni vingi.
Ogaleta sina. Waiting tena.
Visa, malezi
None of your business.
Kama ipo ipo, kama ipo ipo. Kwenye mapinduzi na sinema za kijanja. Usikae mbali, popote ulipo, wasiliana nasi sasa 0713946098. Single Parent, pata nakala yako sasa.
Ibana, mtazamaji wa BMTV Tanzania, welcome again na kukaribisha tena kama nilivyokuambia kwamba niko na mtu anayefanya poa sana. Unajua mambo ya gospel story, mambo ya gospel story, wapo watu wengi wanafanya vizuri sana. Kama unavyoona mtu mzima ndani ya nyumba yupo hapa bana, ye mwenyewe atajisemea, unajua mtu mzima hapangwi, au sio bana? Ameshafika bana, mambo ni aje kaka?
Yeah, nafasi is not is naongezaga utii na bidii, kila kona ni injili, Yesu okoa mitaa, kila kona ya mitaa, utakatifu tukufu umezaga, upako na kimbiza njaa, lipa gharama mwana komaa, uwito shujaa, tukimalizaga kazi tutavikwaga na taji, utakatifu ni mtaji. Yeah.
Oyo.
Yeah, it's your boy Peter Banzi, we got it presenter. Naitwa Peter Banzi, ukipenda niite P the preacher, ukipenda niite Big Panther, ila kwa utukufu wa Mungu Baba, haleluya.
Oyo. Safi sana mtazamaji wa BMTV, kama unavyoona bana, niko na Peter Banzi.
Yes.
Peter Banzi, mimi namkubali, ni mtu ambaye amefanya kazi ya muziki, tunaita muziki mgumu kwenye upande wa gospel. Unaelewa, yeye mwenyewe anacheka, anafahamu mazingira ambayo wanapambana nayo, lakini tunapambana nayo kwenye tasnia nzima ya muziki. Na mimi ni mdau, lakini leo imebidi nikuletee mtu ambaye mimi nafikiri unatakiwa umfahamu sana kwenye upande wa gospel. Bana, yeye atafunguka. Mimi nimeanza kumtambulisha kama Peter Banzi. Yeye ataongea, atatueleza historia yake na mambo kadha wa kadha. Peter Banzi, hiki kipaza sauti mimi nitakuwa nacho mwenyewe tu, lakini usijali, jiachie kabisa mwanangu, mimi naamini wewe CMC bana.
Yes. Haleluya. Kwa utukufu wa Mungu Baba zaidi ya.
Yes, unajua Peter Banzi hanaga maneno mengi, lakini kazi ndio mbele kwa mbele, au sio bana? Ya Peter Banzi, karibu sana kwenye Gospel Story.
I say God, nashukuru sana na nitumie fursa hii kuwashukuru BMTV. So it's not easy kumuita mtu na kumuinterview, nafikiri ni by grace. So nimebarikiwa kuwepo mahali hapa. Haleluya.
Amen. Anasema Peter Banzi amebarikiwa sana. Unajua tena Peter Banzi kama nilivyosema hanaga maneno mengi, lakini kazi mukichwa, kazi muvitendo, au sio mzee? Ya, watu wanataka kufahamu.
Yes.
Kuna mtu leo ni siku ya kwanza kabisa kukuona kwa sura, ila jina naamini ni kubwa sana bwana. Kwa hiyo sasa mtu akusikia kutazame pia, jielezee wewe ni nani, umetoka wapi, japo kwa ufupi mtu aweze kufahamu leo tuko na mtu gani potential katika kipindi cha Gospel Story.
I say napenda Kutumia nafasi hii kumtukuza Kristo kwa sababu amekuwa ni mwema tangu ninaokoka mpaka sasa. Nafikiri mwaka huu nimetimiza miaka 12 ya wokovu. Soon tunaenda kusherehekea hii birthday ya utukufu. Haleluya. Jina langu naitwa Peter Banzi. Namtukuza Mungu. Kabla sijaokoka nilikuwa nafanya muziki ya dunia, lakini ni miaka 12 iliyopita. Enzi hizo tulikuwa tunajulikana kama Fagio la Chuma, lakini namtukuza Kristo pia kwa wingi wa fadhili yake na kwa ajili tu ya neema yake. Alinikuta huko mashimoni nilikuwa nateseka na ulevi sana, kwa sababu nilikuwa nimeathirika sana na uvutaji wa madawa sana. Nikapata hilo neema. Baadaye nikaja kwa Kristo, akazidi kunipika, akazidi kunipika, akazidi kunitengeneza mpaka leo. Lakini mwaka 2010 rasmi nilianza kufanya mziki sasa wa gospel, pale nilipoona maarifa ninayo, kwa sababu huwezi ukaokoka tu moja kwa moja ukaanza kuimba, kwa sababu utaimba kitu gani kipindi hujui. Kwa hiyo nilikaa, nilitulia, nimeokoka 2010 na 2006. Kwa hiyo kutoka 2006 mpaka 2010 nilikuwa na miaka 4 ya kujifunza, kujifunza neno la Mungu, kuisikia sauti ya Mungu, kuishi katika maisha ya utukufu, japo tunawezeshwa na yeye mwenyewe mkuu wa utukufu. So namtukuza Kristo. Baadaye nikaanza kwenda taratibu taratibu, na kama hivi nipo kwa ajili ya kuspread good news, kutangaza Kristo kupitia talanta aliyonipa, na nafanya huu muziki. Nashukuru ni sehemu mbalimbali nimepokelewa, Tanzania, Nairobi, Zambia na nchi zingine, naendelea kupenya kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Bwana jamaa anafunguka kila ambacho ulikuwa ukifahamu, kwa sababu kipindi hiki kinakuletea watu ambao inawezekana kabisa huwafahamu na inawezekana unawafahamu kwa kiasi, lakini hapa unapata kitu ambacho ni ukamilifu kabisa, ni package nzima. Peter Banzi, wewe unasali kanisa gani? Tumeona kwamba waimbaji wengi ukimuuliza nasali wapi inakuwa mtihani, ati watu wanasema mtihani yahe. Wewe tuambie upande wako.
Mimi sio mtihani, kwa sababu moja ya vitu nilivyojifunza kwamba hata Mtume Paulo pamoja na ameonekana kuwa kinara sana kwenye Bible, kaandika vitabu ambavyo vipo very strong, lakini alikuwa na baba akina Bartimayo ndo aliomlea. Yeah. Mimi nafikiri kama Mkristo na kama ni mwimbaji huwezi ukasurvive bila kuwa na baba wa kiroho. Namtukuza Mungu, nipo na babangu wa kiroho anaitwa Boniface Mbise, saizi yupo Amerika. Namtukuza Kristo, na kanisa letu lipo Tegeta, inaitwa Tabernacle of Praise, ikimaanisha kwamba ni hema ya sifa. Nimetumika pale katika kila sherehe, kanisa limenizikia mamangu, ya kanisa limeniozesha, kanisa limenibariki mwanangu. So ni mimi ni mshirika halisi ambaye hata kama naenda kwenye event mbalimbali lazima nipate kibali kwa baba. Baba akikaza kama mimi sitaki uende, basi natii, sina ujanja, natulia. Na nimeona faida ya kuchukua kulelewa na baba. Kuna wakati naweza nikaenda sio, akaniambia mwanangu, hii sio mpango wa Mungu, kaa kwenye njia sahihi. Mwanangu, mbona unapoa? Yaani babangu anajua hata kama nimepoa, anajua wewe hivi si viwango vyako vya kiroho, natakiwa ni kuboost kwamba njoo tunafanya maombi power.
Pigwe power yani.
Babangu amekuwa karibu sana na mimi, babangu kila wakati amekuwa akinitembelea na nimeona faida sana. Kwa hiyo hata kama kuna mwimbaji na mtu anayenisikiliza, namwambia lazima ufanyike kuwa mshirika ili uwe kondoo mzuri, lazima uchungwe pia, na wewe utachunga wenzako katika utakatifu wa mkuu wa Mungu.
Safi sana. Peter Banzi, umesema kwamba una mke na familia. Tufafanulie hapa. Kuna wadada wanaangalia hapo, muda mwingine maono yanakuwa ni muhemuhe, yanakuwa ni kemkem. Sasa tuondoe utata hapo, inakuwaje yani?
Aisee, namtukuza Mungu, mwaka 2014 aliweza kunipa vitu vizuri, tunaita spiritual benefit, faida za kiroho. Ukitembea na Mungu anakwambia anarejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu, ikimaanisha miaka uharibifu. Sasa miaka uharibifu anavyorejesha, anafanya instrument ya vitu vingi. Ni mimi nilikuwa msela, nilikuwa siamini katika kuoa, lakini Mungu akanibariki nikapata mwanamke mzuri sana, na naweza nikasema leo nilivyo, mke wangu ka participate vitu vingi sana. Mke wangu aishie anafunga na kuomba ili tu nibadilike. Unajua nilivyokuwa nilikuwa msela, Kiswahili chenyewe cha kiuni nini nini nini, lakini nilikuja kushangaa siku mke wangu anatoa ushuhuda kanisani kwamba namtukuza Mungu, so leo mume wangu anaweza atakaongea Kiswahili vizuri. Nikasema wow, Kumbe
Kwamba leo mzee anaweza kaongea watu wakamuelewa.
wakamuelewa. Yeah, na I remember wakati najiandaa kwenda kutoa mali, sintomsahau mke wangu alinipa lieso kwamba sasa Peter, najua unataka nitolee mali, sasa tunafanyaje? Ukifika utaongea nini? Tunaanza. Kwa hiyo ukifika utafanyaje? Naanza nikifika shikamoo wazee. Utafanyaje? Nasema nimemuelewa binti yenu nini, kwa nimekuja kumaliza. Hicho sio Kiswahili sahihi.
Nakuja kumaliza kabisa yani.
Jifunze kunyosha maneno. Sasa nasema each and everything maisha yangu mimi kiukweli ni yani kahusika 60% naamini mke wangu amehusika, kwa sababu ni binti ambaye wa maombi, ananisukuma kwenye maombi, ananisukuma yani anatoa chochote alichonacho, na kila siku waga ananiambia, Peter, nipo kwenye maisha yako kama msaidizi.
Shemeji amehusika.
Kwa hiyo mi chochote ninachokifanya, chochote ninachopambana nacho ni kuhakikisha ya kwako yanainuka.
Unakuwa.
Hicho kitu kinanifanya kila siku nalia kwamba Mungu, da, pamoja umenifia msalabani, lakini bado vizuri unanipa.
Safi sana Peter Banzi.
Haleluya.
Shemeji yetu kama unavyosikia Mama Peter Banzi, Mama Believe, anaitwa Believe.
Mama Believe, umebarikiwa kuwa na mtoto Believe.
I say yenyewe ni familia ya imani sana.
Haleluya.
Basi Mungu akubariki sana shemeji yetu. Mtazamaji, kipindi ni Gospel Story kama tulivyokuambia. Tunaendelea leo, mgeni wangu ni Peter Banzi. Peter Banzi, Peter ni jina langu pia. Kwao ni waji na tuko naye tunasababisha mambo mazuri kwenye upande wa gospel. Leo ni gospel hip hop. Unajua tena watu yo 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 yo.
Yeah, yo. Michano tu. Yeah.
Otherwise pia utatupata katika YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania. Usisahau pia kusubscribe channel hii, like, comment na kushare. Unapo subscribe usisahau kubonyeza notification ili kusudi uweze kuona kila tunachokusogezea, unapata notification ndu kama kawaida. Instagram, Facebook na Twitter utatupata kwenye @BMTV Tanzania. Kwenye website utatupata kwenye www.bmtvtanzania.com.
Wale magwiji na waandaji wa filamu Big Media pamoja na BMTV Tanzania wanakuletea mzigo mpya sasa. Oh yes, Single Parent ni Single Parent,
Umempa nani hela? Mimi umenipa hela mimi?
Kwa nini nilikupa hela?
Macho kama umebanwa mlango.
usaliti na ndoa.
Na mapenzi ya dhati na wewe, nahitaji nikufanye ujihisi mwanamke nawe katika wanawake.
Wewe una akili kweli, unajielewa?
Jembe.
Petro kweli, oh pleasure.
Anatema ngeli. Na yeye kimwambia na kona kona, wewe upige una kona kona.
Vitimbi navyo ni vingi,
Ogaleta sina. Waiting tena.
visa, malezi
None of your business.
kwenye mapinduzi na sinema za kijanja. Usikae mbali, popote ulipo, wasiliana nasi sasa 0713946098. Single Parent, pata nakala yako sasa.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia leo tuko na Peter Banzi. Peter Banzi, sisi tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Kristo, si ndio?
Hakika. Yes.
Tunaambiwa mjue sana Mungu ili uwe na nini? Nayo amani. Ndivyo hayo mema yatakavyofanya nini? Yatakavyokujilia, si ndio? Sasa je, wewe tangu umeanza kumtumikia Kristo katika njia hiyo, umesema ulikuwa upande wa pili. Kwa hiyo mwanangu, hata ibada ilikuwa namna gani? Vipi? Ilikuwa sio. Kwa hiyo vyombo ilikuwa kama kawaida, au sio? Disco nini? Swali la kizushi. Vyombo siku hizi utamani tamani.
Chief. Napenda kushukuru Mungu kwa grace. Mimi najua kazi ya neema ya Mungu kwenye maisha yetu ni kutuempower, kutuwezesha kuyatenda mambo ambayo akili zetu na ufahamu wetu na mwili wetu ilikuwa haiwezi kuvifanya. Sasa natukuza neema ya Kristo kwenye maisha yangu, imeweza kunishika. Sijawahi kutamani wala sijawahi kutumia na sintotamani.
Unamwambiaje kijana ambaye anafikiri anatamani kuokoka, lakini sasa yani akifikiria kuacha vyombo na kuacha mambo mengine upande wa pili, tamaa za zinaa, vijana, wewe unamwambiaje? Kwa sababu wewe ni mfano wa kuigwa, mtazamaji.
Mimi naweza nikamwambia, mimi katika maisha yangu ya wokovu nimejifunza vitu viwili. Cha kwanza kuwa honest, lakini cha pili kukubali kuwa slave wa Yesu. Honest ni kwamba utapokunywa pombe, utapozini, utapofanya chochote, usimfiche baba yako. Mweleze, baba wanijua vema, si kwa kusudi langu, imenitokea. Neema yako Baba iniwezeshe kunipenyesha katika hili. Hiyo ni honest. Na kumbuka Kristo ashapigwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Hautahukumiwa leo kwa ajili ya huo ulevi unaofanya. Utahukumiwa tu kwa sababu gani? Hujamwamini Kristo kwenye nini? Kwenye maisha yako. Ya, lakini kitu cha pili ambacho nimekuja kukirealize ni kuwa slave. Kuwa slave inamaanisha kuwa mtumwa wa Kristo. Yaani usiendeshwe na mwili wako, bali uendeshwe na Roho Mtakatifu.
Safi sana Peter Banzi, mimi naamini wewe safi kabisa.
Haleluya.
Mtazamaji, nafikiri unapata madini ambayo yanakustahili kabisa kufahamu katika madhabahu ya watumishi ambao wanafanya kazi katika kizazi hiki, hasa youth, wale vijana ambao bado wana nguvu, ambaye hata shetani anawatafuta wale, kwa sababu kiwateka wale tayari amesha conquer vita yake, au sio? Peter Banzi, unajigawaje kwenye huduma? Wewe ni baba, wewe pia unamtumikia Mungu, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa yafanyike kwa ajili ya maendeleo ya familia. Ratiba yako inakuwaje tangu unapoamka asubuhi mpaka jioni, kukamilisha hayo yote, kuona kwamba utakuwa umeyatufanyia kazi?
Mi ratiba yangu ni kawaida kwamba mimi sio mtu wa kusali kwamba na fixed kwamba saa fulani ni saa ya maombi, kwa sababu najua shetani akijua hivyo atakusumbua pia. Kwa hiyo naishi kwa kufanya counter attack, unaelewa? Biblia inasema mwabudu halisi, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo time yangu ni kwamba naamka asubuhi, lazima nimtukuze Mungu na kumshukuru, lakini pia lazima nifanye shughuli za hapa pia, ikiwepo kufanya mazoezi kidogo, kwa sababu napenda mwili wangu, sipendi kupungua. Kwa hiyo nachopambana kila siku kunifanya niwe fit. Kwa hiyo lazima nirukeruke kidogo, nicheze boxer kidogo, napenda vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni kumwangalia mtoto wangu, na mara nyingi mimi naishi sana mtoto wangu kwa sababu mke wangu anaishi kidogo nje saizi kwa sababu anasoma huko. Kwa hiyo lazima nihakikishe mwanangu amekunywa uji mzuri, mwanangu amekunywa maziwa, mwanangu amevaa nguo vizuri. Yani yale majukumu kama ya mama sasa lazima niyafanye mimi kwa wakati huu. Pia ni kwenda mjini kutafuta vitu mbalimbali, lakini ikiwepo kufanya mazoezi pia, kwa sababu muziki wetu tunataka pumzi, muda mwingi wa kusikia neno la Mungu, sababu ukikaa lazima nisikize kwa siku neno la Mungu. Lakini time inakuwaga usiku, sababu mimi usiku silali kabisa. Yaani mimi kama nalala masaa mawili, saa 11 na saa 2. Muda mwingi nakuwa nasoma neno na kusikia na kusikiliza muziki pia. Ili uwe mwanamuziki mzuri lazima usikie sana wanafanya nini na uangalie wenzako wanafanya nini, afu na wewe Roho Mtakatifu akufunulie na wewe ufanye nini kwa engo yako, sio kwa kuiga, kwa engo yako.
Sasa wenzako wanafanyaje? Kwa engo yako sasa. Unaweza ukaamini mtazamaji kwamba niko na mtu ambaye sio wa mchezo mchezo, mtu ambaye anafahamu anachokifanya, lakini kikubwa sana Yesu anaye, Mungu mwenyewe ndiye anayemuongoza katika safari ambayo naamini kwamba yeye ndiye ameichagua kuifanyia kazi, na ndio wito kwa kila mtu ambaye yuko chini ya jua. Peter Banzi, kuna kasumba tuseme, inasemekana mtu ukiimba wimbo ukitaja sana majina ya Yesu Yesu, wimbo unakuwa hauiti yani. Lakini ukitaja Mungu tu yani juu juu yani wimbo unahiti. Wewe ni mwanamuziki, uko kwenye game, una kauli gani au wewe mchepuo wako ni upi hapo?
Mi ni hip hop, na hip hop from the beginning, chanzo cha hip hop ni kufanya harakati. Mimi obviously siimbi nyimbo kwa ajili ya kumentertain msikilizaji, kwamba eti niimbe nimtie moyo, no. Naimba mimi na Baba, ili ataposikia ajue nafasi yake yeye na baba yake ni nini, yaani nafasi ya yeye na Mungu ni nini kwenye maisha. Kwa sababu ukishajua nafasi ndio unapata kuna furaha, amani, imani, kwa sababu lazima uwe na imani ili ukufundishe. Kwa hiyo nimeona watu wengi wanaimba, na sio hicho tu, nimesikiza nyimbo nyingi sana za gospel. Kuna lack of knowledge, yani watu wanaimba gospel lakini hawana yani material ya kimungu.
Connection sio?
Kwa mfano, ngoja niwe mwazi.
Ndio.
Basi mseme mtu nataka nimfunue mtu jambo.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano kuna nyimbo tunaimba kanisani, labda tupo mbele zako tukusanyika tuangalie Baba. Mtu anazama kwenye maombi, lakini ukija kwenye doctrine, Mungu atakuangaliaje? Mungu yupo ndani. Kwa hiyo itakiwa umwambie Baba, nipo ndani, nipo mahali hapa, nataka niseme na wewe. Yaani kuna nyimbo unavyotengeneza unajiweka mbali na Mungu pia. Au kuna nyimbo ambayo mtasema mtu Yesu nipende leo kuliko jana, na mtu anazama.
Lakini Yesu hawezi kukupenda leo kuliko jana. Jana yake ndio ilikuwa ya thamani sana kuliko ufike leo.
Imekufanya ufike hapo ulipo.
Sasa watu wengi, mimi na sipendi kiukweli, nakuwaga na hasira kwamba nyimbo nyingi za gospel zina hit lakini hazina ile doctrine kabisa ya kimungu. Kwa hiyo unakuta mtu hata nyimbo anaandika, ataji Mungu kwamba haitapendwa. Man, mimi nawaambiaga hata mtazamaji mpenzi anaounganika na mimi kwenye maisha yangu ya muziki, naambia mimi sifanyi muziki ili nipate pesa. Mimi nafanya muziki kumhudumia Mungu na watu wake.
Kumhudumia Mungu na watu wake.
Na naamini kitu kimoja, Biblia inasema hakika ukikaa nyumbani kwa Bwana wema na fadhili zitakufuata. Kwa mimi siku zote, kumbuka hata ile mtakula kwa jasho, angalia Mungu aliongea kwa wakati gani.
Siku zote.
Ilikuwa kama laana ile.
Adamu huyo.
Ilikuwa kama laana.
Baada ya jamaa kuharibu haribu pale.
Sasa mimi nipo kwa Mungu, nishafanywa urejesho. Mimi ni mtoto wa Mungu ambaye sijaumbwa kutafuta baraka, bali baraka zimeumbwa kunitafuta mimi. Kwa hiyo hata usipopenda mziki wangu, sio kwamba nitakwama kimaisha, kwamba yuko Baba ambaye ndio provider wangu katika maisha.
Oh yes. Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania.
Kwa hiyo nataja tu Yesu.
Yes Banzi.
Haleluya.
E bana, mtazamaji wa BMTV Tanzania, unakubaliana na mimi kabisa kwamba mazingira haya ndiyo gospel ilipofika. Wapo watu wanatumika kabisa, na lengo la kila mtu anayefanya huduma ya uimbaji au huduma kwa karama yoyote Mungu amempa, tunaamini kwa sehemu yake akisimama vile vile alivyo, ana sababu ya kubadilisha watu kabisa na wakamrejea Mwenyezi Mungu kabisa. Lakini pia Banzi, tunakwenda pale pale, kuna tatizo pia la sisi kama media ambao tunasababisha watu waweze kukuona. Leo hii tunaku-interview Peter Banzi, mtazamaji huyo anakuona kwenye simu yake, kwenye TV yake anakutazama. Lakini tusinge kuinterview, kuna vitu vingi kama hivyo umevisema asingevifahamu. Tumepata malalamiko mengi, tunalaumiwa watu wa media, tuna favor, yani tuna double standard. Kuna watu tunawabeba, kuna watu tunawashusha. Ushansikia? Inawezekana sio BMTV Tanzania, inawezekana redio ile pale wana watu wao, muda mwingine watangazaji hao ndo waimbaji hao, wana marafiki zao, watapiga nyimbo za marafiki zao tu. Lakini hata kama nyimbo yako ni nzuri vipi, tunasema uzuri kwa maana ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu. Umeona? Hakuna wimbo mbaya wala mzuri, lakini watu wengine wanapewa airtime kuliko wengine, na wengine hata wanapeleka kazi zao hazipigwi na sababu haipo, kwao wanapiga nyimbo za rafiki zao. Wewe kama mwimbaji, ishawahi kukutokea au hiyo issue naijua au huijui ndo unaisikia kwangu kwamba mimi ni mbea, nimekuletea umbea yani?
Mimi hizo issue naziona na nisiwe muongo, naona, ila sikwaziki zaidi tu waga naingia kwa Mungu na namuomba Mungu rehema kwa ajili ya hao, kwa sababu naamini siku zote shetani hupambana kila kuitwapo leo ili afifiishe kazi zilizokuwa bora. Yeah.
Asizihuishe.
Asiziuishe. Kwa mfano, mimi to be honest, huwezi ukapiga nyimbo yangu, huwezi ukaipiga nyimbo yangu ile nimesogea nasikia kuitwa ukaipiga kila saa, kwa sababu ina power, ina nguvu. Inaweza kusababisha hata watu wakalipuka mapepo wakiwa wanapika jikoni. Lakini kuna nyimbo nyingine utaipiga tu haina effect. Kwa hiyo yawezekana ni devil pia anatumia hizo kwamba nyimbo sio kwa na effect, wacha zipigwe. Lakini kikwamba ni kwamba tunapokuwa na Mungu we are unstoppable. Hata usipopiga ngoma, ipo njia ambayo Bwana ameiandaa watu wake waifikishe neno. Kwa hiyo bado hujamkomoa mtu. Yeah.
Yes, Peter Banzi bwana amefunguka, ameongea, ingawa unajua tena hawa watu wanaokuwa mbele ya kamera wanakuwa na tahadhari sana wasiwakwaze watu, watangazaji na watu wengine, lakini ukweli unabaki pale pale. Wewe mwimbaji ambaye pengine unapata changamoto kama hizo, kinachokupasa sasa wewe unatakiwa usimame tu kwenye zamu yako. Mwamini Mungu. Leo hatapiga, lakini ipo siku nyimbo hiyo itakuja kuongea. Yeye hapo alipo ameajiriwa tu. Unafikiri kwamba atakaa hapo milele? Kwa hiyo asiwe kwazo la kwamba bana fulani apige nyimbo yangu, fulani haonyeshi wimbo wangu kwenye TV yake, wala wewe achana naye. Kama Mungu yupo unayemtumikia, basi kila kitu kitakwenda kuwa kizuri. Yes, mtumishi wa Mungu Peter Banzi, Tuambie sasa tunavyoenda kumaliza kipindi chetu, nini malengo yako kwenye huduma yako? Umefanya nini mpaka sasa hivi? Mtazamaji ategemee nini kwako?
Ya, malengo yangu haswa ni kumtangaza Kristo kupitia kile kitu alichonipa. Malengo yangu ni moja kubwa sana, kuandaa matamasha makubwa sana. Yeah, yani makubwa sana zaidi.